Kwamba ha? Kwa mfano umesimama mbele za watu unawaambia, moja kati ya neema ambayo Mungu amenipa ni kuona. Neno fupi tu hilo, mtu linamchanganya mtu, imani yake inaanza kuwa juu. Kwa nini yeye anaona? Anaonaje? Halafu baada ya dakika chache utaona kweli kwamba maneno ya mtu ambaye macho yake yako wazi. Endelea kusoma hapo.
Inaendelea kusema, inasema, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu.
Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu. Read it in English.
The utterance of him who hears the words of God.
The utterance of him who hears the words of God. Maneno ya mtu yule ambaye asikiaye maneno ya Mungu, asikiaye sauti ya Mungu. Mtu anaweza akasema huyu mtu ana kiburi sana. Kumbe anatumia the code of confessing wako, anakiri wito wake, anakiri kile kilichomo ndani yake. Maana unavyokiri ndivyo utakavyopokea. Kwa mfano mtu ukafika pale unasema, mama tunajitahidi tahidi hivyo, lakini katika kuona swala la kuona ni gumu sana. Maanake hautegemei chochote kutoka kwake. Aha, sasa unaelewa kwa nini mpaka watu huwa wanatuma na mtu, yani wanakuwepo watumishi kwanza, wanawatengeneza watu imani ili nabii atakapokuja alikute wingu liko sawa. Unakuta watu wanawaelezea kwamba huyu mtu anayekuja sio mtu wa kawaida, ana moja mbili tatu, wanakiri wito wake, na atakapokuja na yeye anakiri. Unaona? Endelea kusoma.
Yeye aonaye maono ya Mwenyezi akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho.
Hata akianguka kifudifudi namna hii, yeye anaona amefumbuliwa macho. Yaani ameanguka hivi alafu anaona. Anakiri Balaamu, anakiri kabla ya kutabiri. Mlishasikia manabii wengine anaweza kuwa anasema 9 months in my mother's womb just to prophesy. Miezi 9 ndani ya tumbo la mama yangu, yaani nilizaliwa ili nitabiri.